Napenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wake Apostle Nyakura Onesmo Ndegi. Lakini pia nipende kumshukuru Bwana kwa ajili ya uongozi wote wa baba na mashujaa. Lakini pia nipende kumshukuru Bwana kwa ajili ya kila baba mahali hapa. Imeonyesha nidhamu ya hali ya juu. Maadui wa maisha ya baba. Adui wa kwanza wa maisha ya baba ni kile kitu asichokijua. Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani maisha ya baba kwa nafasi ya baba kwenye familia, kwa sababu baba ni chanzo, na sio chanzo tu, lakini baba ni kiongozi, na baba ni mbeba maono wa familia. Lakini pia baba ni influencer, mtu ambaye ana ushawishi na mwenye kuathiri. Tunapomwangalia baba, mtu anaweza akapita hivi ni mwanaume, lakini unapokuwa kwenye familia wewe ni baba. Mwanamume akipita hivi, sio kila mtu anakuona wewe chanzo, anakuona influencer, anakuona wewe ni kichwa, wewe ni kiongozi. Ndio huku barabarani mtu anaweza kukutreat anyhow. Lakini unapokuwa kwenye familia umebeba dhamana kubwa sana. Kwa hiyo baba ni mtu sio tu anahitajika. Mtu anapokuwa baba kwenye familia, yani wewe unakuwa final say. Wewe ni msemaji wa mwisho kwenye familia. So kitu kibaya kwenye maisha ya baba ni kukosa ufahamu juu ya nafasi yako. Unapokuwa kipofu juu ya nafasi yako, madhara hayaepuki. Kwa maana ipi? Wanaoumia ni wengi. Kwa moja ya kitu ambacho baba anahitaji ukijua ni ufahamu juu ya nafasi yake. Unajua mtu ukiwa yani uko mwenyewe, hakuna mtu anayeathirika na mambo yako, then unaweza ukaamua kuishi vyovyote. Lakini kama kuna watu ili waishi lazima wewe uwepo, unahitaji kuwa na ufahamu mpana juu ya nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama baba anajifunza wapi juu ya nafasi yake? Kwa sababu inawezekana kabisa umekuwa baba lakini hukuandaliwa. Kwenye mifumo ya Kitanzania, elimu nyingi za maisha zinatolewa kwa wanawake, kana kwamba vile wanaume hawahitaji maarifa ya maisha.
Kwa sababu uwekezaji wa maarifa kwa wanaume ni ule uwekezaji wa kitaalamu. Labda ni accountant, engineer, doctor, lakini ufahamu wa maisha baba wengi wamenyimwa. Kwa baba anaingia kuwa baba, lakini hana ufahamu juu ya ile nafasi yake. Kwa pale anaweza akafanya makosa mengi kwa kuwa hana maarifa. Na ndipo ambapo adui anapata mianya mingi ya kuharibu familia, kwa sababu baba anapokosa maarifa ya nafasi yake ni adhabu kubwa. Hiyo ni adhabu kubwa. Kwa hiyo tunapoangalia baba kama chanzo, kiongozi, jicho, mbeba dira, mbeba maono, muathiri wa wengine, huyu mtu anatakiwa ajikite kwenye ufahamu, kwa sababu mimi nikimwangalia baba kwanza tu ule mfumo wake wa kumiliki mbegu. Sijui kama nyinyi mnajifunza habari ya mbegu kwa maana ya sperms. Sijui kama mnajifunza kwa maana ipi? Yaani bila sperm hamna kiumbe ataishi, atakuwepo, atazaliwa. Sasa ukiona kwamba wewe ndiye chanzo cha mtu kupatikana, kwa sababu Mungu hashushi watoto. Umewahi kuwaona? Umeamka asubuhi unakuta tu nyumbani kwako mtoto yupo, mtoto yupo, mtoto yupo, katoka juu. Yaani wewe hapo ndio chanzo cha huyo mtoto. Sasa ukiangalia hivyo ujue kwamba ndani ya baba kuna hazina nyingi. Ukiangalia tu ule utaratibu wa sperms unavyofanya kazi, mimi nilivyojifunza moyo wangu ulitetemeka. Na ndipo nikaona Mungu alivyomuumba mwanaume hakuwa mtu wa kawaida. Sijui kama unajijua, yani mwanaume sio kiumbe cha kawaida. Lakini baba mwenyewe lazima uwe na ufahamu, mimi ni nani, nina nini, na nimekuja kufanya nini hapa duniani. Unatakiwa kuwa na ufahamu kwamba maisha yangu yana athari gani kwa viumbe. Kwa hiyo baba kama baba, yaani ukishaitwa baba, una namna fulani ya kiungu. Very important. Una namna fulani ya kiungu. Yaani tukisema baba chanzo, baba kiongozi, yaani hivyo vyote ni vya Mungu. Baba influencer, baba mbeba maono, baba dira, baba jicho. Hizo zote ni sifa za Mungu. Ni moja ya kitu nakijua, yaani vile baba alivyokuwa designed. Mimi kitu ninachokijua, baba hawezi kushindwa. That I know. Hivi mmeelewa? Yaani baba hawezi kushindwa kwa potentials alizonazo. Baba Hawezi kufeli maisha. Kwa maana yani baba hawezi kufeli maisha akajikuta hana mapato. Haiwezekani. Kwa kuna vitu vinatokea kwa vile hatujijui sisi ni nani, tumebeba nini. Hivi naongea hapo au nimejaribu nianze kuongea? Haleluya. Kwa hiyo huyu baba ili apate ufahamu wa yeye ni nani, lazima ajifunze kwa Baba Mungu anavyo-operate. Kwa sababu ukienda kwenye hierarchy, Ukienda kwenye hierarchy za kiungu kutoka kwenye Biblia, anasema hivi. Anasema kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Hapo si tunakubali? Tunakubali. Yusufu upo? Umegawanyika sana. Kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Kuna mwanamke yuko kule nyumbani, wewe ndio kichwa chake. Alafu anaenda mbali, anasema kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Sasa mwanamume anatakiwa ajifunze kwa nani? Na mwanamume akijifunza kwa Kristo anashindwaje? Anawezaje kushindwa wakati hicho kichwa unachojifunzia hakijawahi kushindwa? Hivi niongee, yani maisha ya kupata hela ni mfumo mdogo sana kwa sisi wenye Roho Mtakatifu. Narudia, maisha ya kupata hela ni mfumo mdogo sana ambao sisi tulio kanisani huku tunatakiwa tuwe na hela tunazimiliki za kutosha. Piga makofi kama anapiga makofi. Unapojifunza kwa Kristo ndipo unapoweza kujijua wewe ni nani. Wewe una nini? Una athari gani? Una uwezo gani kwa wengine? Naomba unielewe. Unapomwona baba unakiona kiumbe ambacho mashetani wote wanakiogopa. Ndio maana shetani alitumia mbinu nyingi aweze kumfikia Adam, lakini hakuweza. Ilibidi akate kona hivi, azunguke, ampate Adam kwa kinywa cha mke wake. Wewe kama unabisha, njoo makanisani, angalia ni wanaume wangapi wanaanguka mapepo. Wewe umewaona wangapi? Umewaona wangapi?
Maana mwanamume mpaka angushwe mapepo ni mlegevu kweli kweli. Ngoja kwanza nicheke mwenyewe. Jesus. Mashetani anakuogopa kwa sababu sisi watu wa rohoni ile hierarchy inakubeba. Unaweza ukawa na kichwa usichokitumia, usichokifuata, usichotaka ushauri wake, usichochukua vilivyomo ndani ya hicho kichwa. Kichwa kipo lakini ukitumii. Bwana asifiwe. Kwa leo tuishie hapo. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Ya, unajua kuna watu hapo tangu asubuhi. Mimi na vitu vingi sana Mungu alinipa niongee na wababa. So kwa sababu ni mwanzo, then yeah, tutapanga. Nilimwambia kiongozi, mimi ni mtu sahihi sana kuongea na baba. Sio kwa sababu, na mimi nikwambie maisha ya mwanamume ili yawe rahisi akiwa na nguvu ya kuume. Kwa sababu huyo mwanamke atasubmit. Unajua submission? Yaani atasubmit. Atakuwa hana maisha yake, hana kitu chake, hana kauli yake, hana nguvu zake. Kila kitu ni kichwa chake. Kichwa chake ni wewe hapo. Ya kuona ule muunganiko wako na Kristo leo, kawe na uhai katika ule muunganiko katika jina la Yesu. Kuna records za wanaume kufa mapema. Mwanamume hana maarifa ya kujijua yeye ni nani. Kwa vitu vingi vinamzimisha, vitu vingi vinamzimisha, vitu vingi vinampiga. Ukiangalia vita ya mwanamume ambaye hajajua nafasi yake ni nyingi. Kuna wanaume hawalali, kuna wanaume wana mawazo, wamekata tamaa, wamechoka, wamefedheheka, lakini sio asili yako. Moja ya kiume anatakiwa kiishi kwa raha. Unajua mwanamume, yani mwanamume ni kiumbe anatakiwa kiishi kwa raha. Leo naomba ukajisearch pale kwenye kichwa chako kinaitwa Kristo. Anza kujisearch pale, jione pale, alafu anza kuchukua vilivyomo ndani ya Kristo, maana vyote ni kwa ajili yako. Maana wewe direct umekuwa connected, kichwa chako ni Kristo. Hamna kushindwa. Haleluya, hamna kushindwa. Naomba tusimame. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuniumba mwanaume. Umbo la wanaume ulilonipa ni hazina ya ajabu. Nafasi ya wanaume ulionipa ni utajiri unaotisha. Leo Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniumba mwanaume. Na kusii mbele ya uso wako, nifunulie mimi ni nani. Nifunulie vile inipasavyo kujiunganisha na kichwa changu.
Nifunulie namna ya kuchukua vilivyomo ndani yako wewe kichwa changu Kristo. E Bwana Yesu, nakataa maisha ya kawaida. Nakataa maisha manyonge. Nakataa maisha ya kukosa. Nakataa maisha ya kudhulumiwa nafasi yangu. Leo hii Baba, wewe uliamuru mbegu zikae ndani yangu, ninakusihi nifunulie uwezo wa kumiliki maisha unaokaa ndani yangu. Katika jina la Yesu, ninakataa leo chochote kile kinachoninyima kuwa na ufahamu juu yangu mimi mwenyewe. E Bwana, malango yoyote yaliyoinuliwa yanifunge macho nisijione mimi ni nani katika Kristo. E Bwana, leo hii Bwana, naomba katika neema nione na kutambua na kujua mimi ni nani. Roho Mtakatifu, naichukua nafasi yangu ya ubaba. Naichukua nafasi yangu ya ubaba. Mimi ni kiongozi, mimi ni jicho, mbeba dira, mbeba maono, mwenye kuathiri. Mimi ni mpaji. Roho Mtakatifu, nimebeba pendo. E Bwana, nipe kutumika vema kwenye nafasi yangu ya ubaba. Nipe kujiona kwamba mimi ni chanzo, na nipe kuona natekeleza matakwa yote ya nafasi ya kuwa chanzo katika Kristo Yesu. Hebu jiombee mwenyewe. Baba, asante. Rasha kataya daba. Eseketaya nama. Rikopo seketa. Repashataraba. Rikapaseketeya. Hashekeporada. Rikapasatayana. Handeke moseketa. Heseketayada. Heseketayadaba. Rikoposeketa. Heseketarama. Horia makapeketoya. Rikaba katanderemo. Rikoposekete. Osharama. Remana kaparadasa. Hesakataraba. Hesakataraba. Hesiadabayeke. Hesanamare kapa. Rikoposenderemosha. Haparadasaya. Rikopozeterenama. Hanerebosiata. Rekoposeketaya. Oparetayana. Roho Mtakatifu, chukua nafasi Bwana. Chukua nafasi Bwana. Chukua nafasi Roho Mtakatifu. Chukua nafasi Bwana.